Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu tena na hii ni Spoti Kubwa kwa leo. Ni taarifa ambayo inahusiana na mashine mpya ya Yanga ambapo naambiwa ya wapoteza nyota wote ndani ya Simba Sport Club. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba sahau kuhusu umri wake wa miaka 33, imebainika kwamba thamani ya jembe jipya la Yanga, hapa namzungumzia Saidi Ntibanzokiza raia wa Burundi, ni kufuru, kwani ameweza kuwafunika nyota wakiwemo viungo wa Simba, hapa namzungumzia Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market ambao unajihusisha na masuala mbalimbali ya wachezaji ikiwemo dau za wachezaji, ambapo unaambiwa Ntibanzokiza ana thamani ya euro 550,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.5, ikiwa hakuna nyota mwingine Bongo anayefikia kiasi hicho kilichowezwa kutajwa. Nyota huyo wa zamani wa Vital'O ya Burundi aliweza kutambulishwa Oktoba 12 na Yanga ikiwa ni usajili wao mpya baada ya kumpa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Sasa unaambiwa dau la Ntibanzokiza aliyefunga bao pekee la Burundi wakati ikicheza na Taifa Stars kwenye mechi ya kirafiki iliyopigwa uwanja Mkapa pale jijini Dar, hapa nazungumzia ile Oktoba 11, inazidi ile ambayo ilitumiwa na Simba kusajili timu nzima msimu wa 2017 2018, ambapo unaambiwa wenyewe waliweza kugota kwenye shilingi bilioni 1.3, ambapo ukiwajumlisha nyota kama Aishi Manula mlinda mlango wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko John Boko Adebayo mshambuliaji huyu wa Simba ambaye alisajiliwa kutokea katika klabu ya Azam FC, Erasto Nyoni pamoja na wachezaji wengineo. Wakati Ntibanzokiza akiwa na dau hilo, Chama yeye dau lake ni euro 100,000 pamoja na Miquissone ambaye dau lake ni euro 150,000, kuonyesha kuwa jamaa huyo wa Burundi kawatupa mbali, na kwenye timu za Bongo hakuna mchezaji ambaye mtandao huo unaonyesha kuwa anamfikia nyota huyo ambaye aliweza kusajiliwa na Yanga na kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo ya wana Jangwani kwa mwaka mmoja na nusu, na nyota huyo atajiunga na timu hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa ile kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sportleo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.